Akabilingite mara 10, mara 7, mara 10. Unaamini nikupe upako? Unataka mtoto?
Amina.
Sina fedha mwanangu nitakayokupa. Sina chumvi. Hapa ndani, huku ndani sijui mtoboe muone. Kila mtu alete kisu atoboe. Yule mama aliyetoka Dar es Salaam akasemaje? Akapelekwa India, anaumwa, akawaambia kwa sababu hamuoni vifua havioni, toboeni tu.
Mwangalie kama mtaona.
Kama mtaona hiki kinacho, wakatoboa, hamna kitu. Sasa nyie huku ndani kwako kuna gold. Nikitema tu neno hivi mimba baki. Nikitema pokea mimba, mimba inakuja. Yesu ameshanifanya kuwa specialist chini yake. Kazi za Yesu zinaendelea.
Amina.
Zinaendelea, ziendelee. Zinaendelea, ziendelee. Kuna watu wengi wameshazikwa, hata huyu mwanangu ameshazikwa huyu. Huyu angekuwa marehemu.
Kabisa baba.
Yaani huyu angeshakuwa kwenye jeneza, angeshasahaulika.
Kabisa. Kabisa baba.
Huyu hapa.
Kabisa.
Yaani napigiwa simu nikiwa nyumbani, kuna mama anaumwa hapa, tunaomba mleteni kanisani. Mimi siendi nyumba kwa watu. Analetwa kanisani, amekufa. Nikasemaje eti? Ulipoletwa ulikuwa umechanganyikiwa.
Ni kweli.
Na mtoto unamtupa.
Ni kweli.
Kila akija anaonyeshwa nyoka nyumbani kwake, nyumbani kwake. Kila akija anaonyeshwa, na ashakuwa kichaa.
Ni kweli.
Unashikwa?
Kabisa.
Simama basi wakati nasema na wewe. Unajua mimi upole upole wangu nimeleta matatizo hapa. Leo jiandae, mwambie mwenzako uko tayari upewe.
Upewe.
Yeyote, sema yeyote.
Yeyote.
Ila ukitendewa acha dukudakudaku. Acha kwenda kunichafua mitaani. Mimi mwana wa Elisha lakini unapiga pombe. Mimi mwana wa Elisha unafanya vituko. Mimi ni mwana wa Elisha. Na sasa nimeanza, yani nimeambia katibu wangu tumeanza operation. Kuna wale washirika ambao wamebatizwa hawana mwelekeo, hawahudhurii. Maana mshirika anakaa mwezi, miaka mitatu, mwaka hayuko kanisani, wewe mshirika. Yule afai kuitwa mshirika. Nimeanza operation. Kwanza jana tunaandika majina na katibu. Kati ya Jumapili au Jumapili ijayo, feka wote. Wanaotuchafua chafua mitaani. Anasema anaoa ovyo. Mimi mwana wa Elisha. Anapiga makesi tu. Mimi mwana wa Elisha. Anatukana watu. Mimi mwana wa Elisha. Sasa utapataje uponyaji? Yaani kwamba hata hudhurii ibadani. Walevi wengine wako mitaani, hatuna. Hii kanisa sio la walevi. Sio la walevi. Ukiamua kuja hapa badilika. Kati ya Jumapili Jumapili ijayo tutawafeka. Yeah. Sina washirika wa kusubiri siku wanakufa nikawazike. Nina washirika ambao wanakuwa hai kiroho. Sema basi amina kama unanielewa. Kati ya Jumapili hii Jumapili ijayo feka. Sio dini ya kukusanya watu wanaenda mitaani, wanaenda kwa waganga, wamebatizwa tu jina. Sasa kwa maana gani? Nataka Yesu akija twende mbinguni. Nataka parapanda ikilia twende mbinguni. Saidia kumwambia mwenzako, mwambie wale washirika feki feki. Feka. Kati ya Jumapili Jumapili ijayo feka. Wacha nikwambie, mimi sio mchungaji wa kubembeleza watu. No. Una shida? Njoo, sema na shida tukusaidie. Sasa una shida unakaa tu mitaani, kijiweni. Sema ni mshirika wa Elisha. Na watu wanasema naye ni mshirika wa Elisha alibatizwa. Wale wanaotuta, naomba mshirika mwanangu, umenisikiliza. Wewe mshirika unamjua mshirika wangu niliyembatiza anafanya makunya makunya huku ni huku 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 nitumie message. Mwambie kuna moja hapa anafanya moja mbili. Nitasoma hapa zote. Sitakutaja jina. Feka. Feka. Umekamata mume wa mtu feka. Na sasa hivi sasa hivi tabia moja. Kuna wakati nimeanza hiyo tabia. Ukija umetembea na mume wa mtu nakumbua hapa. Simakumbuka kabisa nyuma. Simakumbuka. Niliungua mpaka wakati wakaniambia baba, watu wasamee, watu wanakimbia. Wakimbie. Sasa naanza. Umekula sufuria ya mtu? Wewe ulikuwa wapi jana? Na ukimbisha na kutumia moto. Naanza wiki hii, naanza. Furumua furumua. Hatuna kanisa la wazinzi hapa. Tuna kanisa la walevi hapa. Unajua watu wanakuja kanisani na watabiria tu, naona kitu fulani, naambia tu mema. Sasa wewe unanitesa. Nataka sio kwamba sionagi, navumilia kwamba Mungu akitenda utazama kwa Yesu. Sema hamna shida baba, baba atatuombea. Ukija tu una wangapi? Kuna siku nilitaka, kuna siku ile nilitaka tukiwa kule chini nilianzisha vita fulani. Nilimwambia mama mwanamke mmoja lakini sasa sijajua. Ndoa ilivunjika. Mama akaniambia baba amekuambia. Sasa naomba ukija hapa labda ukifanya hicho kitu chako kaa kama wiki tatu. Ukija tu ndani ya wiki mbili nitaona tu, nasikia harufu. Unajua?
Mungu amenipa pua. Ukifanya ujinga huo nikikusogelea tunasikia harufu. Yaani nanusa tu nakutafuta. Wewe unaweza nikakuta chini ya ile nguo ya ndani Mungu. Wewe unajiona uko msafi lakini naona. Naanza safari hii. Naanza wiki hii. Ukifanya tu hiyo takataka zako usije hapa ndani ya wiki mbili utakaa hapa tu. Nitakudhalilisha, nitakutolea chupi. Kabisa. Maana kuna watu wanatuaibisha eti. Eh? Eh? Nianze leo? Ngoja nianze hapa katikati. Ah, kidogo. Nianze leo. Niumbue. Wewe aja. Unachezea madhabahu. Mnatakiwa muwe watakatifu ili Mungu ashuke kila siku. Unajua watu wakija kanisani wamefanya fanya ujinga ujinga, wanainajisi madhabahu. Hata wao wakisifu hapa, hebu tusimame tusifu. Bwana Mungu. Kapepo kaza sema wewe unasema nini? Wewe subiri baba aje. Upako inakata. Neno moja leo naachilia. Mwambie mwenzako aisee kumenuka.
I say,
Hivi ndio nafanyaga lakini Mungu anisamehe. Fanya hivi mwisho leo. Fanya basi hivi mwisho leo.
mwisho leo.
Niseme nisiseme? Unakujaga tu hapo. Ndio maana natoaga mic. Mimi nayo kweli. Wangapi? Kuja akaniambia, baba usiseme watu wasisikie. Naficha. Use mwenzako mwambie how are you?
How are you?
Uko tayari kupokea neno la mamlaka?
Amen.
Neno haliji wakati wewe ni mchafu. Alafu unakuja kumchafua Elisha. Nendeni kwenye hizo madhabahu za fruto, za kwenda kuimana, kuna wengine wanaenda kujificha na mafuto kule. Wanaenda pale wasijulikane. Nendeni huko. Hapa ni neno, maombi, upako, mafuta, utakatifu. Yesu akishuka, twende mbinguni pia. Unakuja baba niombe, lakini mama fulani analia watoto wake jana umechukua 300,000. Hivi nasema kweli nisiseme kweli? Baba nimekuja hapa, nimesimama na sadaka. Nataka Mungu anifungulie milango. Mama yuko hapa, tena unakuja kusimama hapo, uliyemteka mume wake yuko hapa na mjuani. Baba, naomba niangalie. Mama mashaka. Baba tamka. Natuma moto. Yaani hapa hapo moto unakuwakia hapa hapa. Wamemchukia sasa. Hawatanipenda tena. Hawatakuja tena. Ninaanza ukija hapa na nusa. Na ukirusha unajua utakachofanya? Oh, haki ya Mungu utanukisha huko. Hautapona mpaka umekuja kupiga magoti hapa. Angalia wanacheka hivi. Angalia wengine wameshapata aibu. Kuna watu hata wanafanya leo kumewaka moto eh. Okay, ngoja niseme. Nataka nimalize. Leo naachilia upako. Sema fire. Neno moja Petro alitamka kwa yule kiwete. Hajaomba maji, neno. Leo ndio maana natamka kule madhabahuni. Kuna mtu namuona rima mashanda, unashangaa tunapiga mieleka. Maana nikitamka neno haliji kama neno, inakuja na moto kutoka mbinguni. Roho iliyokaa juu yako inapigwa chini. Maneno, sema maneno.
Maneno.
Mama alipokuja dada, njoo hapa, njoo hapa. Songa. Ngoja nitoe mfano mzuri. Alipokuja dada huyu, sasa hivi hata mama unapata kumbe hakunaga mtu mwembamba duniani wallahi. Fanya hivi, mwambie mzee hakuna mtu mwembamba duniani.
Hakuna mtu mwembamba duniani.
Mwangalie uliye kama ni mwembamba, mwambie hii shingo yako matatizo haya, matatizo. Mwambie pokea neno la kinabii leo.
Pokea neno la kinabii.
Kama leo ndio mama amenenepa. Haki ya Mungu, mama anaitwa mama nani?
Matoni.
Mama Tony ulikuwa ukimwona barabarani kutana ile kigari changu Suzuki zamani. Anatembea mbona nasema sina habari. Haki ya Mungu sisemi uongo. Wangapi wanafahamu Matoni? Si ndivyo alivyokuwa? Alikuwa ameisha akitembea anakutana anapeleka watoto shule anasema hivi.
Ndio.
Watoto ni wa kwake. Yaani anapepesuka pepesuka. Amekuwa bonge. Si nimtamkia basi anenepe zaidi. Pokea mafuta. Ulipokuja mara ya kwanza ulikuwa unajisikia ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nakufa.
Umeshachanganyikiwa.
Kabisa.
Ukaja kanisani unaongea tu kama kijana.
Ni kweli.
Ulipokuja nikatamka nikasemaje?
Ulitamka ukaniambia pokea utu uzima.
Pokea uzima.
Ndio.
Naona roho ya mauti lakini pokea uzima.
Ni kweli.
Na ikatokea.
Kabisa.
Roho zile sasa kuna sasa zikaondoka.
Zote kabisa.
Na mtoto kula unamnyonyesha?
Ndio, yaani nilifikia stage kabisa maziwa yanakata, sina tena maziwa.
Huna maziwa. Na mtoto ukipewa
Simwezi.
unamtupa. Neno moja limebadilisha maisha ya mama.
Amen.
Leo ana mtoto amenye ni mzazi umeshatoka eh?
Ndio.
Ana ndio. Wachaga hawa bana, ndo Wachaga. Wangapi wanataka niwape neno? Hata kama umewaka miaka ngapi, neno litaenda. Sitafika nyumbani kwako kwa miguu, nitafika kwa neno.
Amen.
Kazi yako ni kudaka na kuamini, nitafika kwa neno.
Amen.
Aliyefunga milango yako leo namuondoa kwa neno.
Amina.
Mungu nisaidie. Kwa sasa hivi ukilia unapendeza.
Nakumbuka mara ya mwisho kuja hapa nilikuwa nimefungiwa mtoto tumboni.
Ulifungiwa mtoto tumboni?
Ndio, ukaja ukanionekania wewe ukanipa mamlaka ya kwenda leba.
Nimekuonekania tu.
Ndio.
Nikakwambiaje?
Maana nilienda hospitali nikalazwa wiki 2. Yaani njia imefunguka lakini mtoto Ndio.
Mtoto hatoki.
Kwa hiyo nikaomba ruhusa ili nije niripoti madhabahu. Nikaja Jumapili, haujanionekania. Jumatano ukaniambia mbona
Na mnataka muonekaniwe, poleni. Ali?
Alikuja Jumapili hujamuonekania, akalia akafanya
Akafanya?
Akawa analalamika.
Anasemaje?
Mchungaji hajanionekania ni hadi Analalamika tu kwa nyumbani.
Analalamikia mimi?
Lakini Jumatano tulipokuja ibada ikawa yake.
Jumapili alikuja. Akatoka sema sijaonekaniwa. Hivi mnataka muonekaniwe? Kwa hiyo nikiomba jina la mmoja hamjaonekaniwa. Nikihubiri na hamjaonekaniwa. Mpaka nimwambie mtu wewe ndio unaona mtu kuonekaniwa. Kwa hiyo uliona mbona nasema sijakuonekania?
Yaani nikasema namlalamikia Elena, Elena jamani mtumishi sijaonekanie.
Umesema?
Namwambia Elena jamani mbona mtumishi siku hizi haonekani? Yaani ile sio unionekanie unisimamishe, utamke hata lile neno
linalokuhusu wewe.
Sasa Jumatano nikopo nimekaa popote tu na
Sikiliza, naomba ukija ibadani hata kama sitakunyanyua, lakini wakati naomba nikatamka ambaye ni shida yako, ndio umeonekaniwa. Ukisema nionekanie watu wote, hapa mko zaidi ya watu 300 sijui ngapi. Naweza kusema wewe, wewe, sitachukua muda. Lakini kama maombi ya general katikati ya ile maombi nikakutamka, ndio unapokea hivyo. Usisubiri mpaka nije kukunyanyua wewe nyanyuka. Nikitamka tu kuna mtu yuko hivi, ni wewe mieleka. Sema napokea.
Ndio nikaja Jumatano, nakumbuka kuna maswali ulikuwa unauliza imani ni nini?
Imani ni nini?
Yaani mtu imani unaielewaje? Nikakuwa nimejibu hilo swali hapo hapo nikaonekaniwa.
Ikawa ni muujiza wako. Nikakwambiaje?
Ukaniambia mama, mbona naona uko hospitalini manesi
Yaani baada ya kujibu nilichokuuliza. Nikakwambia?
Ukaniambia mbona nakuona uko hospitali manesi wanahangaika kukupima na mtoto amefikisha miezi 9 lakini hashuki.
Hii macho inaonaje? Nafikiri kama mtoto naona tumbo. Tumbo we naona hata yeye. Nikwambie. Leo watu wameshtuka hapa. Mimi naona mama we, acha uongo. Wewe mwili wako mimi naonaje kwenye kizazi chako na njia ya mtoto? Mimi na kipimo. Siku hizi tabia tuleta basi vipimo vile vya daktari. Na kipimo. Nimekuwekea kipimo kwenye tumbo. Nimekwambiaje?
Umetamka neno tu kaniambia.
Kwamba naona madaktari wanahangaika.
Ndio, kukupima lakini mtoto hashuki. Ukaniambia kuna Ni kweli.
Na ni kweli ndivyo wanavyosema madaktari. Wanapima njia iko wazi mtoto aje.
Wananiambia premature kwanza. Hajakomaa tumboni.
Premature na mtoto na mtu umeshafikisha miezi 9.
Ni kweli.
Wanakuambia premature. Hajafika. Kipimo cha Yesu specialist ikasemaje? Leo niko na specialist. Leo yuko na specialist. Yeyote anayeamini specialist lazima mambo yatokee. Specialist akasemaje?
Kaniambia mtoto ametimia miezi 9 ni kwamba umefungwa ufe na huyo mtoto.
Nikatamka.
Akaniambia nenda lebo utapokea mtoto wako.
Nenda leba. Na ukaenda leba.
Ndio.
Na ukajifungua.
Kabisa.
Sio premature, ni mtoto, ni mzima.
Hapana. Kabisa. Kabisa.
Ndio huyu hapa.
Ndio.
Ay, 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 ay. Nakutamkia neno la mamlaka. Nakutamkia nguvu ya ushindi.
Yes.
Sijakupa kairizi, sijakupa kafuruto endeleo leba, sijakupa kachumvi, sijakufungia na nini ndazi nini.
Hapana, hapana. Hapana. Hapana.
Nimekutamkia neno, nenda leba na ukaenda.
Ndio. Ndio.
Wangapi leo wanaamini waende viwango? Nani anaamini akimbilia kwenye mafanikio?
Amen.
Mtoto ndio huyu hapa. Hebu leta tumbusu.
Ndio.
Yehova yu hai. Jehova yu hai. Watu wote tumsifu.
Wote tumsifu, haleluya, Jehova yu hai.
Haleluya. Jehova. Unaona mtoto ananiangalia, ananijua tangu akiwa tumboni. Sema siku nyingine imani ikawa ya kucheka, sio mbaya. Na amechukua upako, na huyu atakuja kuwa ni msichana eh? Atakuja kuwa mama wa heshima tena wa baraka kwenye familia.
Amina.
Amen.
Hivi unajua aliyekuwa anafanya kazi hii kwisha habari yake.
Kabisa.
Ulimwengu wa roho ina sitajagi watu. Kwisha habari yao. Kwisha. Mungu akubariki mwana. Na uache madhabahu.
Siwezi.
Yes.
Siwezi.
Kabisa.
Kabisa.
Bwana akubariki. Pata nani? Naomba nimalize na hili. Mungu ananiambia kuna watu hapa mna ndoto kubwa. Na naomba niseme hivi. Naomba usiamke kwa sababu usingizi umeisha. Naomba uamke kwa sababu kuna ndoto inakusumbua.
Amen.
Narudia tena. Biblia inasema maskini kwa bahati mbaya, Biblia inasema tajiri humtawala nani? Maskini. Hivyo usiamke kwa sababu usingizi umeisha. Ila amka maana kuna ndoto inakusumbua.
Amen.
Inakufanya hata usilale kitandani, inakufanya umlilie Mungu, umlilie Mungu kwamba Mungu, nina ndoto ya kujenga, nina ndoto ya kubeba familia kwetu, nina ndoto ya kuendesha gari, nina ndoto ya kubeba watoto yatima, nina ndoto ya kujenga ile madhabahu, nina ndoto inanitesa Bwana.
Yes. Yes.
Na leo naamsha watu wenye ndoto, hawatakufa bila kumiliki ndoto zao, hawatakwenda kaburini bila kumiliki ndoto zao.
Yes.
Natamka utamilikiwa na matajiri.
Amen. Amen.
Kwa hiyo naomba ukiwa hapa, naomba uwe na ndoto ya kufanikiwa.
Amina. Amen.
Maana kama huna ndoto ya kufanikiwa, utakuwa mtumwa wetu. Maana sisi tuna ndoto ya kufanikiwa.
Yes.
Na ndoto ya kuwa tajiri mkubwa. Nina ndoto, nina ndoto. Una ndoto?
Amen.
Una ndoto ya kumiliki watoto wazuri? Una ndoto ya kumiliki maduka?
Amen. Amina.
Biashara kubwa kubwa je?
Amen.
Kamata sadaka yako. Kwa viwango vingine nataka nikuabudu.
Nani kuabudu chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu
Kwa viwango vingine
kwa viwango vingine. Nataka nikuabudu chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu.
nyanyua juu, nyanyua juu haraka haraka, nyanyua juu. Na kuhakikishia anayekutesa usiku wa manane leo ndio mwisho. Au leo niache kuomba? Si jioni imefika. Kwani siombi Ijumaa? Ndio Jumatano ni siku ya mahubiri. Ijumaa ni maombezi. Wewe niangalie. Wewe niangalie. Kuna madhabahu kila nikikuangalia na hiyo. Mume wako huyu hapa anaenda anaongea barabarani. Madhabahu hii imekamata uchumi. Unapita kwenye hali ya ukame. Mume wako huyu hapa anatembea hayuko vizuri. Ndani kwenu kuna kitu, mimi sisi za watu. Kuna kitu kinazunguka kwenye nyumba yako kama nyoka, na sio nyoka, ni mwanamke. Sitaje watu. Hakukutaka uwepo pale. Una vita vikali na hata wokovu ulionao ina vita. Kuna vitu umeguswa vya watu.
Niangalie mimi, nasema na wewe, waniangalie mimi, na wavuta wote, iwe wamekaa kitandani kwako, iwe chumbani kwako, au popote pale hutakiwi na unabeba kitu cha thamani. Moto huu nilionao na usafirisha. Mwachie miguu ya hao watu leo, mwachie miguu ya huyu mwanamke na mume wake sasa. Roho ya faraka na kuiba amani na kuzuia vitu na kusababisha vitu kuwa vigumu kusogea. Sasa nakata hizo kamba. We, nyanyua kichwa. Tumieni hiyo kichwa. We, tumieni hiyo kichwa, miangalie mimi. Leo ni siku ya kuwachinja. Tumieni kichwa. It might nikusamehe. Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnamtesa? Mnajua mamlaka iko hapa? Mmekaa wapi? Nikusamehe kwa sababu gani nikusamehe?
Unisamehe.
Mmekaa wapi kwenye nyumba yake?
Kitandani.
Kitandani? Mnafanya kazi kwenye kitandani?
Nimuue.
Mnataka kumuua? Kwa nini mnataka kumuua?
Ana nyota.
Ana nyota. Kwa hiyo mnataka kumuua kwa sababu ya nyota yake? Mmetumwa, mko wangapi mliokaa kitandani kwake?
Kwa sita.
Mko sita. Na mnataka kumuua? Mlipanga kumuua lini?
Isishe huu mwaka.
Isiishe mwaka huu. Mnakunywa damu yake?
Tunakuja kwa njia ya enzi.
Mnakuja kwa njia ya hedhi. Huyu mwanamke damu yake ya hedhi inatoka, alafu mashetani wanaishi kupitia damu yake ya hedhi. Umeona mamlaka ya ulimwengu wa roho? Unaona mashetani wanavyojua kusarenda? Wenyewe wanapiga magoti kutumia mwili wake. Tusamehe usituue. Wako sita kitandani kwake. Udada damu inamtoka, yaani damu inamtoka, yaani mpaka ni Mungu anasaidia. Wakati unatembea na kisunguzungu. Aya, unaelewa uko kwenye moto? Nyota yake mmeweka wapi? Nyota yake mmeweka wapi?
Chooni.
Chooni. Chooni. Weka mikono yako juu. Rapo shaka rama santa rama koria mashanda. Nyota yako umeweka chooni. Unaelewa uko kwenye moto?